Yesu asifiwe. Ya, nimekuja na ujumbe huu kwamba kwa wale wote mlio na makusudio ya kutaka aidha kumuua ama kumuondoa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Of course sina uwezo wa kuwazuia, sina uwezo wa kuwazuia kwa sababu yote haya tunaishi kwa uwezo na kwa namna ya Mungu anavyotaka ama alivyotaka tuishi. Lakini liko jambo ambalo bado nataka nimwambie mtu yoyote aliye na makusudi hayo, kwa sababu dunia hii kwa sasa hivi mtu mwema ndiye amekuwa moja mtu ambaye anakuwa ni kama adui juu ya watu ambao anaishi nao, lakini wasijue ya kwamba makusudi ya Mungu na lengo lake, Mungu alitaka tuishi kwa wema, mtu aishi bila kumuumiza mtu mwingine. Lakini pia ikiwa kuna mtu ambaye ataendelea kufanya uovu wa kutaka kumuumiza mtu mwingine, wewe ambaye unaona umwambie mtu huyo. Sasa changamoto na shida ilipo juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni kwamba kwa sababu ya namna ambavyo anajaribu kupambania haki, lakini pia na kujaribu kuwadhibiti ama kuwazungumza watu wanaofanya maovu, hapo ndipo amewekwa kwenye fungu na kwenye upande wa nafasi fulani ya kwamba ni kama ni moja ambaye astahili kuishi duniani. Sasa mimi niwaambie jambo moja, wote ambao makusudi hayo, najua ni wengi ambao mnamng'atia meno mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wao watu wa mamlaka, wao wakuu wa dini na watu kadha wa kadha. Jambo la muhimu niwaambie ya kwamba katika maisha yote mwanadamu unayoyaishi ni vyema utambue ya kwamba je, hapo ulipo utaishi milele ama kuna wakati ambapo utakuja uondoke? Na kama utakuja uondoke, ni kipi ambacho baada ya kuondoka kule mbeleni utaenda kukiishi? Ifahamike ya kwamba upendo wa kweli ambao Mungu aliutaka ni mtu kuambiwa makosa yake, lakini pia thamani ya mtu ambao kwa Mungu pia ilionekana ni mtu yule kuishi, aliishi maisha ya haki, lakini pia bado alitetea mtu ambaye alikuwa akionewa. Sasa kwa maisha kama ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, bila shaka wengi wao mnafahamu ya kwamba hakuna simba anaweza kazaa mbuzi. Kiashiria ama kitambulisho kwamba Mbarikiwa Mwakipesile, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni mchungaji ambaye hana hatia yoyote juu ya jamii, hana hatia yoyote juu ya serikali, na wala yote katika anayoyaongea kwamba hawezi kuwa ni moja mtu ambaye alitakiwa kwenye fungu baya, kwa sababu unaangalia pia watoto wake anaowachunga ama watu walioko nyuma yake, namna maisha wanayoishi. Hakuna mtoto ambarikiwa popote ambapo anaishi ana sifa mbaya, iwe ni kazini, iwe ni kwa majirani, iwe ni kwenye upande wa jamii. Kipande kikubwa wengi wao wananenwa vizuri, wengi wao ni utambulisho, wengi wao wamekuwa ni baraka juu ya watu, wamekuwa ni kivutio kwa watu, kiwango ambacho haikuwa rahisi juu ya maisha yao kuwa na maisha kama hayo. Lakini baada ya kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hayo mambo ya kuwa baraka imewezekana. Lakini pia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile sio mkali kwenye upande wa watu tu wa nje. Inafika mahali hata sisi pia wanaye tunakemewa, wakati mwingine mpaka kuadhibiwa. Panapohitaji nguvu zitumike, zinatumika nguvu za kufokewa, na wakati mwingine unaweza ukadhalilishwa kiwango ambacho utajiona ya kwamba ni kama mzee huyu mbona na ameenda mbali sana, lakini ndio njia pekee ya kumsaidia mtu, na hatimaye huwa tunaona ya kwamba baada ya makemeo hayo tunapiga hatua moja mbele zaidi. Sasa niongee kwamba kwa wale wote mlio na makusudi ya kumwinda, kwa sababu natambua ama nafahamu ya kwamba wengi mnamng'atia meno, lakini ni vyema ujue ya kwamba hata wewe pia una mwisho wako wa kuishi, una mwisho wako wa kuishi. Lakini nikwambie tu jambo moja ya kwamba kila maisha utakayoyaishi mwanadamu, juu ya maisha yoyote ambayo utayaishi yana malipo yake, lakini anaole sana mtu ambaye atakuja kumzuru ama kuwa sababu ya mtu mwema kufa, yaani kuwa sababu ya mtu mwema kumwondoa ama kumtesa mtu huyu, unaole sana hapa dunia, lakini pia hata na kwa Mungu unaole sana. Yaani unaole sana kupambana mtu anayepambania haki ama mtu asiye na hatia, unaole sana katika maisha yako, unaole sana mtu wa Mungu, unaole sana. Mimi nawaonya kabisa, mlio na makusudi ya kutaka kumwondoa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tafadhali mngesikiliza usia ambao tunawaambia huu, lakini kuna maisha baada ya maisha haya. Utakuja ujutie maamuzi uliyochukua hayo ya kutaka kumfisha.
na kutafuta namna ya kumdhibiti na kumwangamiza mtu ambaye anajaribu kupambania haki, lakini pia ambaye ameacha uovu kabisa. Sasa nikusomea kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko na kuotea mlangoni, naye kutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikiwa watakapokuwa hapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake, ipotee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Damu ya ndugu yako Habili inanililia. Kwa nini ulifanya kitendo cha kumuua mtu asiyekuwa na hatia? Kwanza Mungu hapa ameanza kwamba Habili, kwa nini una ghadhabu na ndugu yako? Je, ukitenda mema hutapata kibali? Kwa sababu njia pekee ya wewe kuona wewe kujiingiza kwenye mfumo ya kwamba Mbarikiwa hataweza kukuzungumza ni wewe kuishi maisha ya haki, ni wewe kuishi maisha mema ya kutokumuumiza mtu mwingine, ni wewe kuishi maisha ya haki ya kutokumuumiza mtu mwingine. Ukifanya hivyo utapata kibali. Njia ya kudhibiti watu kama kina mchungaji Mbarikiwa sio kumuondoa duniani, ni wewe kutenda mema, ni wewe kuishi maisha ya haki. Hamna mtu ambaye anapenda kuona mtu mwingine anateswa. Ukiona mtu mwingine anateswa na usemi wewe jua ya kwamba wewe si mwanadamu halisi, lakini Mungu mwenyewe hapendi kuona mtu akiumizwa ama akiumia. Sasa mchungaji Mbarikiwa anapojaribu kuzungumza maneno haya ndiye anayeinukiwa na kuanza kuenda. Sasa Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali usipokuwa na hasira na ndugu yako ambaye yeye hana hatia yote ile, lakini ukaishi maisha ya wema hutapata kibali. Lakini kama utatenda mema, dhambi iko inakuotea. Akamuuliza, ndugu yako Habili yuko wapi? Kwani mimi ni mlinzi wake? Ikiwa umeamua damu yako hii, damu yake ya Habili inanililia, kuanzia leo umelaniwa. Hakuna mwanadamu utaua mtu ama utamzuru mtu na kumtesa, na hasa mwenye haki, ukaja ukaishi kwa raha hata siku moja. Hata kama pengine ungejiona kwamba ni kama pengine tumemsi Mungu aonekana hajaonekana, lakini ni vyema utambue ya kwamba Mungu majira yake ya kumlipa mtu yapo, yapo kabisa, yapo. Mimi niwaonye, niwashauri, makusudio wote ndio makusudio ya kutaka kumuua mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, niwaombe sana kwamba maisha yenu yatakuwa hatarini sana. Kuna wakati mtakuja mlie kilio ambacho hamtakuja kusahau katika maisha yenu, lakini ni vyema utambue ya kwamba mtu wa Mungu hakutakiwa atendewe ubaya wa namna yoyote ile, hakutakiwa atendewe ubaya wa namna yoyote ile, hakutakiwa atendewe ubaya wa namna yoyote ile. Kama shida ya mchungaji Mbarikiwa ni hii, maanake Biblia ndio ilianza, kwa sababu katika Isaya ile 58 inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache, kwa sababu shida ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambayo ndio watu wengi wanamsagia meno ni katika hili andiko, piga kelele. Sasa kama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ndo anaweza akawa ni shida ama sababu ya hivyo, basi mwanzilishi ni Mungu, kwa sababu Mungu hapa anasema piga kelele usiache, upaze sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo, uambie kila mwanadamu ambaye atafanya uovu, au ni mtawala au ni mtu mwenye mamlaka, mwambie kosa lake, mwambie kosa lake. Kwa nini umwambie? Kwa nini umwambie? Sababu ni moja ya kwamba mwanadamu yote anayefanya uovu aina yoyote una madhara, hata kuwa na maisha ambayo itakuwa ni furaha kule mbeleni, hata kama hapa mwanzoni ni kama hakitatokea chochote kile cha kuweza kumwadhibu, lakini mwisho wa siku atakuja aliye sana, atakuja aliye sana. Msijaribu, msijaribu, msijaribu. Warumi 14, Warumi 14 mstari 13 mstari wa kwanza nasema kila mtu aitii mamlaka, kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa kutenda matendo mema, bali kwa kutenda matendo mabaya. Basi wataka kusimamia mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Kwa sababu wenye mamlaka hawatishi katika mema, ila wanatisha mtu anayefanya mabaya. Wataka kwa sababu mamlaka, fanya mema. Kosa lipi la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile Ambalo anastahili kuchukuliwa hatua ya kutaka kumwangamiza ama kosa lipi ambalo yeye anastahili kupata mateso hayo? Ni kosa lipi? Kosa lipi ambalo linachochea ama linapelekea mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuadhibiwa na hatimaye hata kutafuta kuuawa? Wataka usipewe mamlaka, tenda mema. Kila mamlaka inatoka kwa Mungu, inatoka kwa Mungu. Mamlaka ni ipi? Ni ile ambayo mtu mwema itakuwa kimlinda sana na wala si ile ambayo mtu mwema itakuwa kitaka itafute mwangamize. Ushauri wangu kwa yeyote uliye na maamuzi hayo, yeyote uliye na kusudio hilo, na kushauri sana, usipambane na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kutafuta kutaka kumuumiza. Ni kweli hata kama Mungu hajatokeza pengine kulipiza kisasi, lakini vyema ujue ya kwamba mtu wa haki hakuwahi kuja kuumizwa. Mungu huyo mtu aliyekuwa sababu ya kumuumiza akaishi kwa furaha, familia na ukoo wake kwa ujumla. Na wasikwa hayo. Amen.